Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje, kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndio aje, nataka moyo wangu we watangoja.
Mambo yanazidi kuwa mazuri kwenye uwanja wa Bongo Flava baada ya wimbo ya Marioo akiwa ameshirikisha Bien ambayo inajulikana kama Nairobi, ambayo imefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii miezi 5 ambayo imepita mpaka sasa hivi, kuweza kuteuliwa kwenye Grammy Awards ambayo inaenda kufanyika kule 2026. Okay, so wimbo ya Nairobi ilitoka kwenye album inaitwa God's Son ya Marioo na ilikuwa track nambari 4. So imeweza kuchaguliwa kwenye kipengele cha Best African Music Performance of the Year, na hiyo wimbo tunajua vizuri iliweza kufanya vizuri sana. Audio yake peke yake pale YouTube iko na more than 2.1 million views pale YouTube, na video yake kamili iko na more than 28 million views, okay? So tumeona wasanii wengi ambao wameweza kuteuliwa na kupata nafasi kuingia kwenye Grammy Awards. Mostly wasanii kutoka pale Tanzania wameingia wengi sana, zaidi ya wasanii 8 hivi. Tulimuona Fid Q akiwa ameingia na wimbo wake ambaye inaitwa Glory 2, alafu Harmonize akaweza kuingia na nyimbo zake mbili ambayo moja inaitwa Furaha, ingine inaitwa Finally. Abigail Chams aliweza kuingia na wimbo wake ambaye inaitwa Me Too akiwa amemshirikisha Harmonize bado. Tuko na AY aliweza kuingia na wimbo wake ambaye inaitwa Simuoni akiwa amemshirikisha Harmonize bado. Alafu Diamondplatnumz pia aliweza kuingia na wimbo yake ambao aliimba na Ciara ambaye inaitwa Sisi. So wasanii wengi wa Bongo Flava wakati huo wameweza kujipata wengi sana wameingia kwenye Grammy Awards. Grammy Awards ni awards ambayo inafanyika kote duniani, ni awards ambayo imewashirikisha wasanii tofauti tofauti ulimwenguni, na mtu tu kuweza kukaa nominated kuingia kwenye hizi awards inamaanisha umeweza kufanya hatua kubwa sana, hata kama hutashinda, lakini jina lako linauzwa kule nje, kumaanisha mipaka yako itapanuka, subscribers wako wanaweza wakapanda. Msanii kama Bien kwa hii wimbo yake ya Marioo, yenye wimbo na Marioo, wimbo sio yake officially, wimbo ni ya Marioo, lakini wakiweza kushinda wote wataweza ku benefit kwa sababu Bien mipaka yake itaongezeka na ataweza kupata some endorsement na vitu zingine ambazo wasanii wanaweza wakapata advertisements na nini, subscribers wanaweza wakapanda, mashabiki kule kwenye social media platforms wanaenda waki increase. So sijui maoni yako ni yapi kuhusu Marioo na wimbo yao na Bien Nairobi, na hiyo wimbo personally imeweza kukubamba ama vipi? Niache kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ. Bless.